Zaka Sharifu?
Umelisikia hilo swala? Nauliza tena,
Je, yafaa kumpa zaka Sharifu?
Kazi ipo hapo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'ani, innama sadaqatu, zaka hupewa. Kuna katika zenye kutolewa kuna vitu aina mbili, kuna sadaka na zaka. Ani haifanyi na hiyo hazifanyi, basi tumeacha tayari. Ngoja zote utazieleza mara nyingine. Tayari amechukua taka msaada nikukonekti tu. Kawaida ukiingia itakuuliza wataka kuconnect. Hakuna IT hapa kakusaidia, ndio unaangalia. Niko kwenye darasa ha? Haya, nitarekodi, litaangaliwa baadaye. Toa uconnect tena cable ya hii ndio itoe waita sasa hata zirudisha hiyo cable, zirudisha itadetect kama cable inafanya kazi, lazima idetect, yatakiwa detect hapo kwa huku kwenye wifi akiingia huku. Sisi alhamdulillah hatukusoma skuli, lakini tumesoma nini? Tumeoga. Haya, twendeni hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametuambia innama sadaqatu lilfuqarai, hizi zaka hupewa watu maalumu, na Mungu amewakusanya hawa wenye kupewa na hakumpa nafasi Mtume. Hakuna hata mmoja Mtume alinena na huyu mpeni. Cha kinyume cha ajabu ni kuwa Mungu alinena wafao kupewa. Mungu hajasema msimpe fulani, msimpe fulani, ni Mtume amesema. Mtume alitaja wafao kupewa. Sijui mmenielewa hapa? Mmenielewa hapa? Yaani Mwenyezi Mungu amekuja akatuambia wafaao kupewa ni hawa, ili kuyatakiwa na Mungu atuambie na wasofaa kupewa. Mungu ametuambia tu wafao kupewa ni hawa, wasofaa Mungu ni wapi? Usiwaelezea, akaeleza Mtume Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala. Kwa nini? Kwa sababu usende ukajitahidi wewe uone hata Mtume hakupewa nafasi. Sasa wewe Mungu amenena maskini na mafukara. Sasa kwani yatima naye si maskini? Yatima nsifa, yatima nsifa, zikufiliwa nsifa. Kama huyu maskini nsifa ni kukosa. Kwani tofauti yake? Ngojea, tajiri bakhili na maskini ambaye kwamba si bakhili wana tofauti katika kuwaona. Yaani kuna watu ukiwaona ukiambia huyu tajiri, wallahi huamini, mpaka watu wanaamini, wallahi kwenye Naivas, wallahi ni mwenye haya msikiti fulani kule kwetu hapo, si hapa. Yaani kuna watu mabakhili. Sasa waweza ukampa zaka bakhili wewe, na Antajiri, lakini ukija ukimwona kwa mwana huyu miskini, miskini hana chochote, kumwangalia kanzu mararo, shati mararo, kofia mararo, ukimwangalia matobo saa zote, manake hata kununua tishu ya kumfutia hawezi. Mpaka leo kampa zaka, jamaa akakwambia huyu mimi bwana nimempa naye zaka ndio bilioni. Umeona na senti yao. Sasa ni sifa. Sasa hizi sifa Mwenyezi Mungu akajalia henda ikawa wewe wazielewa hizi sifa, henda ikawa wewe huzielewi. Akataja watu aina ngapi? Lakini wenye kupewa zaka si aina nane, wenye kupewa zaka ni watu aina wangapi?
Saba.
Sasa nane, mimi nimetoa moja, watu wangapi? Huyu moja kazi yake ni kusambaza zaka kama wewe huwajui. Yaani kawaida maskini rafiki yake atakuwa nani? Maskini. Tajiri rafiki yake nani? Yaani si kila tajiri aliye maskini. Kuna matajiri hawajui maskini. Mwambie bwana, yule maskini wallahi, hana chochote, hana lolote. Ah, mashallah, mbona kumuona kanzu zake nzuri. Yaani Waswahili kwambia umaridadi huzita umasikini. Yaani kuna watu wakuzoea kuvaa ovyo ovyo, hana chochote lakini hapendi. Na kuna watu hawakuzoea kuvaa vizuri, hata kama wanazo huvaa poka poka, hula poka poka. Kuna watu hula vizuri, huvaa vizuri. Sasa Mungu akakwambia, hey, hizi zaka wewe ogopa kutoa utakavyo wewe. Sasa mimi nitatoa vipi? Mungu sijui, nimekuwekea mtu aitwa al-amilina alaiha. Al-amilina alaiha, yani ni mtu anaunua mazingira ya watu. Huyu ni maskini, huyu ni fukara, huyu ana deni, huyu amesilimu uzi, huyu ameandikiwa kadhaa, huyu ni msafiri, huyu amekatikiwa na safari. Ewa, mpe. Lakini huyu hatofanya kazi, ni lazima afanye nini? Alipe. Ndio, toa katika hizo zaka, na yeye ufanye nini? Umlipe. Lakini hapewi fungu, hupewa ni malipo. Kwa hiyo mafungu ya watu wangapi? Yule walipo. Kwa nini awekwe huyu? Kwa sababu usije ukazitoa makosa wewe, wajua wewe mwenyewe, ahlan wa sahlan. Lakini ukikosea, any mistake ukifanya, you are responsible, wewe ndio utakuwa masuhulia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa tayari ashakuwekea mtu wa kukufanya nini, wa kukusaidia hiyo kazi. Akikosea yeye, wewe una makosa. So, ni Mungu ameniambia ruhusa umpe mtu. Mimi nimetumia ruhusa Mungu, sikutumia? Alikosea nani? Ni huyo ambaye kwamba Mungu amenielekeza kwake. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametuambia tumtii Mungu, tumtii na mtume na tuwatii nani? Wanazuoni, si ndio? Sasa wewe umekuja darasani, mimi nimekuelekeza makosa, kosa la nani? Wewe umekuja hapa kwa mawalio, umekuja hapa kwa huyu. Kama alikuwa huyo ungekuwa darasa lako naye ungekuwa msikiliza. Mbona mimi sikusikiliza hivi? Si kwamba mimi najua, lakini nimeona mimi kusaidiana na wale ambao ingawa hawana chochote, ndio sio? Umenifahamu? Sasa wewe umekuja hapa, mimi nitakwambia bwana kadhaa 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 kadhaa, wewe utayashika mazuri, kumbe si kosa la nani? Langu. Hapo naambiaje langu? Hapo sitaogopa, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nielekeze ilivyo, lakini mimi naelekeza sivyo. Tupo na nitakapokuelekeza sivyo na wewe wajua sivyo, utaelekea. Umenifahamu? Nitakwambia bwana, bwana, wala usiogope. Soda Coca-Cola ndio huvunja saumu, lakini Fanta haina neno. Utakubali lakini utakubali kwa sababu mimi najua shehe ashasema. Shehe amesema nini? Akhi, linalosema pia wewe liangalie. Kama mtu wewe ndio kwa daktari akwambia bwana umefanyika nini hichi kidonda, akwambia bwana nimechomeka na moto, basi wewe kachemsha maji ya moto utie. Ah, wewe una akili kweli? Unaona daktari ameniambia. Wewe daktari akwambia wewe mwenyewe pia una akili?
Sasa katika hawa waliotajwa hufai kutowapa na hufai kuwapa wasiotajwa. Sasa wasiotajwa wako wapi? Sio wasiotajwa, walokatazwa. Mimi nataka kujua kuna watu je, hawafai kupewa zaka? Ndio wapo. Aya gani? Hakuna aya. Na ndio pale usikae wewe kila saa zote ukasema nipe aya, hakuna, lakini iko hadithi. Sasa katika ambao hawafai, mtu wa kwanza ni ambaye si Muislamu. Ambaye si Muislamu hapewi zaka kwa ajili. Unajua zaka hupewa kwa ajili, zaka hupewa kwa ajili, na ndipo pale kwa ajili, mnisikilize makini, kwa ajili ndio utapata kuelewa kwamba sisi tuna hukumu nyingine tuzihukumu kimakosa. Zaka hapewi ghaniyu lighinahu, yule tajiri kwa ajili ya ule utajiri alionao, ule utajiri alionao, autumia situmie, hayo hayatuhusu sisi, lakini maadamu anao ule utajiri hapewi zaka. Mtume wa sallam asemaje? La sadaqata lighaniyin lighinahu, hapewi zaka tajiri kwa ule utajiri alionao. Pili, sadaka hapewi asokuwa Muislamu, ila ikiwa, hasikizeni kwa makini hapa sasa, yoyote asokuwa Muislamu hafai kupewa, ila ikiwa twatarajia kumpa ima aweza akasilimu yeye au akasilimu kwa mfuasi wake. Kama Waislamu habagui, lakini mpaka tuwe tuna tamaa kiasi kikubwa sana, sio vile muonao seme huyu au wakayasikia haya wakajiletaleta karibu, lakini usijilete. Sisi wenyewe Waislamu hatupewi zaka, hawezi kutoa zaka kwa na ubaguzi mpaka wewe ukipewa mpaka zaka cha tupe kinamba utoe ala kufikiri mali ya KRA upelekee kitambulisho na kinamba na nini tena wallahi tena haya twendeni. Tumefahamu mtu wa pili nani hafai kupewa? Asokuwa Muislamu. Sawa. Mtu wa tatu ambaye hafai kupewa zaka, makfiyun bilmuani. Na hapa nisikizeni kwa makini. Makfiyun bilmuani ni mtu ambaye kwamba amekuwa uko chini ya udhamini, yani ametoshelezwa haja ya maisha. Tuseme mtu akakwambia, bwana ustadhi, wewe kula kwangu, kulala kwangu, kuvaa na gharama tena hiyo. Huyu katika lugha ya Kiarabu huitwa makfiyun bilmuani, yani mtu amedhaminiwa. Na leo kuna watu ukimuuliza maisha kwamba vipi maisha, tuombe Mungu, wallahi maisha dharura. Juzi mnatolea kisa, kijana ametaka kwenda kumuoa mwanamke. Ule mwanamke akamuuliza una kazi gani? Akamwambia mimi sina kazi. Waishi vipi? Namtegemea Mungu. Akamwambia pole, kaishi vipi bwana wewe kuna kazi? Wakaketi, baada ya miezi mitatu ule kijana akampigia simu, bwana, alhamdulillah nimepata kazi. Wapi? State House. Sawa. Sasa akamwambia na mimi sikutaki. Kwa nini? Akamwambia nilipokuwa namtegemea Mungu hukukubali mategemezi yangu, nikamwambia sasa nategemea State House, umekubali. Kwa hiyo wewe tu sio tunaambiwa tumuoe, sisi tunaambiwa mtafuteni fadhfar bidhati, tafuteni wenye dini. Wewe huwezi kuamini mategemezi yangu kwa Mungu, amini mategemezi yangu kwa nini? Kwa mzungu. Wewe una dini ya kweli? Na tuko wewe. Na wewe ukitaka usiende ukakosa mahali ya kuingiza kazi kwa mimi kazi yangu mtegemea Mungu, hawakupi. Lakini mwambie mimi niko uzunguni, hapo hapo. Ni kweli si kweli? Si tuseme ni kweli jamani? Ni kweli si kweli? Kudanganya nini? Sasa wewe kama sana kutana na yeye na haifai kudanganya. Niko county, niko sijui wapi.
Waziri, wewe waziri bwana, unaenda pesa fulani yake wewe kwa pesa Mungu tosha. Ala kulli hali, makfiyu bilmani, alodhaminiwa gharama hewa, bila shaka asli mke huwa amedhaminiwa maisha na nani? Lakini jamani, tunene kweli, kila aliolewa akamilishiwa mahitaji? Kwani kila alooa amekamilisha mahitaji? Yaani kuna wengine tumeoa ni hayo kwamba lile jambo halipatikani ila kwa kuoa, lakini mimi pengine waweza kupata mume asubuhi hula kwao, mchana hula kwao, usiku akala kwao, kisha wakajulikana tena kusali tahajjud pamoja. Ni haba si haba? Ni haba si haba? Sasa kweli mtu kama huyu nene ameolewa kwa kukosa, alikwambia hakuna katika fikihi ibara aliolewa. Fikihi ibara iliyopo ni almakfiyu bilmuani. Wakapiga mfano mithlu zawja, mfano wa mke. Kwa kawaida mke amedhaminiwa mahitaji yake na nani? Lakini mume mwenyewe walideni mtunzi karba. Kwani mke, ikiwa mume mwenyewe walideni mtunzi karba, huyo mkewe atakuwa hali gani?
Taaban.
Sijui mmenifahamu hapo? Lakini sikwambia hivi kwenda kwa wake za watu zaka, mpe ndugu yako wa kike, usipelekee upate kama mtumiza mtu mkewe. Sasa tahadhari, lakini haimaanishi kwamba kila aliolewa hafai kupewa. Si kila aliolewa hafai kupewa zaka. Jua ile hali wanaoishi ni hali gani, na wanaume wengine hawapeleki zaka na mtampa mumewe. Ukimpa ule ndio kwenye nyumba fulani, mimi silitai mimi simo hapo rawahu mtaia nyingi. Kuna wanaume wengine wewe hata maskini atakusikitikia. Pia katika makosa tunayofanya, angalia, mtu uko tayari kutoa zaka kuwapa mayatima, hako tayari kutoa zaka kuwapa vijana ambao kwa mababa zao hawana kitu. Jamani, hakuna vijana mababa zao afadhali wangekuwa wamekufa. Akhi, kuna vijana watamani yatima, watamani, maanake kumwangalia baba hata kununulia pipi hawezi. Kwamba sababu ningekuwa yatima sasa hivi ningekuwa utononoka, yeye kuna sigara ya yatima, yeye yatima atakula kuku, yeye yatima atakula skirimu. Yeye hali skirimu, hali hata mihogo ya kukaranga hali. Sasa si vijana hawa pia waangaliwe. Ndio vijana tu. Alikwambia wewe zaka hupewa hapewi mtoto nani? Mimi nakwambia zaka ni sifa, wenye shida wastahili kupewa. Sasa baba anao hawa watoto wana baba, lakini huyu baba mwenyewe hawezi kuangalia. Tuwadhulumu watoto kwa ajili ya uhuru wa baba, si haki. Watakuwa tena watoto kwa mlengo yake. Mtoto usisikie, hakuna mtoto atamani Ramadhani. Mtoto utamani Ramadhani kwa ajili kuna nini? Yeye fikra zake ni ya mtoto kumwona hujia, yeye atakuona hujia, baba nini, baba nini, kuisha ndio hivi yeye ona hiyo wewe alia Ramadhani endao, yeye huteke kwamba hivi iwaja kila siku fungua. Tulikuwa na sisi kwa vijana, kila siku utafungua kabati angalia nguo zake, kwa mara hii nikivaa lazima watu wajipate hapa uziweko kila siku. Mara hii itakuwa lini nini? Watamani ukilala uamue badala kesho mwezi 3 ame 15 ziwe zimeruka. Haya, sasa katika wasofaa kupewa zaka ni masharifu. Hapa ndio swala linauliza, masharifu wewe wawakubali huwakubali? Manake wewe wakubali kila kabila liko ile masharifu tu. Yaani Mungu aweza kuwahifadhi makabila yote, kina Alhudu, kina Alhunaini, kina Alfirauni, lakini Mungu kuweza kuwabakisha masharifu wawepo hawezi. Alafu pili, wewe huwakubali masharifu katika upande wa sifa, lakini ukaliona sharifu halimo halimo, sharifu danga danga, sharifu panga panga, sharifu senge senge, angalia, hao ndio masharifu. Ona kwenye maovu uko tayari kuelekeza, lakini kwenye mazuri hukubali. Ambia bwana, angalia mabwenye wale, kila mtu mwenye. Lakini kwenye maovu ukimwona sharifu mvutaji bangi, sharifu teja, sharifu mzima ule ndio mteja. Kwenye hilo uko tayari kukubali usharifu.
Sijui jamani mwanikubali hapa. Yaani huyu sharifu akifanya, yaani ukamwona mlevi, sharifu mlevi, masharifu ndo hao, si tufanyeni. Lakini mbona kuna wengine sio hao huwataji, huwakubali. Sijui mmenifahamu hapa. Mwenyezi Mungu asemaje? I'dilu wa an ta'dilu walau ala anfusikum. Uadilifu ni kitu kizuri sana. Sasa sawa, wewe unawakubali. Yaani mimi sitokuwa sharifu kukubali wewe, mimi mwenyewe najikubali ni sharifu, unikubali usikubali, potelea mbali, kwa sababu mimi sikuwa sharifu kwa kuapply, mimi nilikuwa sharifu kwa kuzaliwa. Umenifahamu? Na haimaanishi kwa kuwa mimi nimeshakuwa sharifu kwamba khalasi mimi wa peponi. La, yategemea na matendo yangu, yategemea na yani alaka yangu na hii nasaba. Nikifanya, angalia wake za Mtume, si familia ya Mtume, wameambiwa mayati minkunna bifahishatin mubayinatin yudhaaf. Ikiwa wake za Mtume akifanya kosa moja huandikia makosa mangapi? Je, kizazi cha Mtume ule ni mke, mke si jamaa yako bwana, mke si jamaa yako. Na ndio ukaona hakuna kukata kizazi baina mume na mke, hakuna kukata kizazi baina mume na mke, kwa sababu sisi tuliambiwa tusioe jamaa ili msije mkakata kizazi. Oa katika jamaa yako, hata mkikorofishana, umekorofishana na mtu si jamaa yako, jamaa yako hufai kumuoa. Ule ambaye hufai kukata kizazi hufai kumuoa. Sasa ikiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam anayefanya baya huwa mabaya mara ngapi? Je, kizazi cha Mtume? Sasa hawa kizazi cha Mtume, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam asema la tahillu li Muhammadin wala li ali, zaka hazifai kwa Mtume wala kwa jamaa zake. Hii ndio nafsi anayonena nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huu Mtume akiyazungumza haya, hawa masharifu, twendeni hivi hivi jamanini, hatuwezi kuzungumzia kitu lazima tukipe jina. Kama wewe jina la kisharifu ndio likisemalo, tafuta nyingine, lakini jina ndio hilo sharifu. Hawa masharifu walikuwa wana fungu laitwa al-khums, yaani kuna mali, yale mali upiga mafungu, ukapiga fungu la 5, mahitaji 5%, si ndio? Khumsi, khumsi mnahitaji yaani 100 gawanya mara tano, 20 ndio 5%. Sasa kuna mali ya Kiislamu kwenye benki Muslimina, yakipatikana ile mali, kuna fungu moja katika ile mali yote yapigwa mafungu matano, fungu moja kazi yake kwenda kwa hawa masharifu. Hakuna. Na Mungu amejalia masharifu wako matajiri na kuna masharifu. Sasa fungu la khumsi hawana, zaka wamekatazwa wale wa tuko ndio wanazuoni wakakaa, wengine wakasema la, maadamu hakuna hili wapewe katika zaka. Wako walosema yafaa na wako tunaosema kama mimi nasema la, bora sharifu waman yastaghni yughnihi llah, ai kwa si pande zako utakazokupewa ngaa 200, yani uze usharifu kwa 200 keti nazo ingawa mwanadamu afunge mato, lakini ingawa umempa angalau 40,000 kwa 50,000, na hakuna toa zaka hiyo Mombasa hii na hasa Ramadhani hii. Ramadhani hii mtu akikupa noti mbili za 50 shukuru, maanake kiasi ya kuonesha ngaa nyingi ni noti mbili za 50 umezifunga. Kwa hiyo mtu akikupa hizo noti mbili shukuru.
Mimi my opinion, yani katika mimi si mwanachuoni, lakini naamini katika fatwa gani ya wanazuoni wasemao sharifu afaa na wanaosema sharifu, ikiwa una shida tukua, na tuelewe shida, sio kwamba wataka kuvaa nguo mpya. Usiuze usharifu kwa nguo mpya. Shida ni maradhi, shida ni mtoto ahitaji masomo, shida ni nyumba ahitaji kufanya nini, kulipa. Wallahi, vaa mararu na usharifu wako ubakie. Vaa mararu, wajua mararu kama mimi nini jamani, mwingine si wahamu hapa mzengao wajua mararu aya pasuka, ona mkazi ilikuwa kazi rahisi tu, nguo mararu Kimombasa mzangao utanipa kazi kutoka Kimombasa. Umenifahamu? Kama ni dharura, narudi tena, pokea. Lakini kama jamani, kuna haja na dharura, ni haja tuvae nguo mpya, lakini si dharura tuvae nguo mpya. Lakini ni dharura tupate matibabu, ni dharura tupate kula, ni dharura tupate sehemu ya kukaa. Kama huwezi kulipia, huna sehemu ya kulipia
Nyumba.
nyumba, tukua. Huna uwezo wa kwenda kujitibu, tukua. Huna uwezo wa kupata lukma taishi, una njaa, tukua. Huna talking, tukua. Lakini kwa ajili ni nini? Sijui nataka kununua TV mpya, nataka sijui kununue saa mpya, nataka kulipia wifi, silipe wifi wala wifi. Kwa hiyo nafikiri hapo limejibika na naomba nikome hapo.